Roho Mtakatifu, niko hapa asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, piga kelele! Ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo naomba neema, naomba neema. Roho Mtakatifu uliyeujaza ulimwengu hekima na maarifa, nijaze asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Wageukie watu watano, mwambie hongera my dear. Mwambie hilo neno hongera my dear. Hallelujah. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Unaweza ukaketi kama sio kukaa. Kristo asifiwe tena. Kama uko na jirani mzuri, mwambie usiku umepita, tuko asubuhi sasa. Bwana awe nawe. Mmepata chai wote? Mko sawa? Mko sawa? Bwana asifiwe. Haya ni majira ya Bwana. Mungu ambaye umekaa hapa amekuheshimu, uko hapa. Huyo Mungu uliyekaa hapa na umemheshimu, hata kuacha maisha yako yote. Waliosema amina, mpokee maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona kama kitu cha kijinga, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mbegu kwa Bwana. Yaani, sikia, hii mbegu itaotea mahali. Kuna mtu anakuona hapa saa hii, utaenda kutokea London, utaenda kutokea Amerika, utaenda kutokea mahali. Bwana asifiwe. Usijidharau. Usifanye nini? Usijidharau. Wewe ni mtu expensive. Mwambie jirani yako, mimi ni expensive, mtu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninaiona neema yako, naiona kesho yako, naiona asubuhi yako, nayaona majira yako, naona kupiganiwa kwako, naiona kutoka kwako, naiona baraka ambayo Bwana ameiachilia kwenye maisha yako. Nyanyua mikono yako miwili kama uko tayari kupokea hiyo neema. Pokea! Sema na iwe hivyo. Nyanyua mkono wa kulia namna hii. Sema kwa jina la Yesu, hakuna roho yoyote itakayonishinda wakati wowote, mahali popote, kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi. Wapi shangwe na vigelegele mahali hapa? Haleluya. Ehe. Amina, amina. Tunaendelea na mafundisho yetu, na leo nataka nisome mafundisho kidogo alafu tuombe. Sawa, watumishi wa Bwana. Sitakuwa na nafasi ya kurudia pale nilikotoka, lakini nataka niende kule tunakoenda. Mmesikia Kiswahili? Sirudi kule tulikotoka, Bali nataka twende kule tunakopaswa kwenda. Kwa nini Mungu anataka tuenende kwa Roho leo? Nataka kufunza hicho leo. Kwa nini Mungu anataka au anatamani tuenende kwa Roho? Naitwa Mchungaji Mkemwa Joel. Kwa nini Mungu anataka tuenende kwa Roho? Maana lile neno letu Wagalatia ngapi? 5, si ndio lile pale mbele? Wagalatia ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 16. Anasema tukienenda kwa nini? Kwa Roho, hatutazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Maana yake roho na mwili ni vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mtu. Sasa anasema tutakapopata nafasi ya kuenenda kwa Roho hatutazitimiza tamaa za mwili. Maneno haya ni magumu sana, au neno hili sio jepesi kivile ambavyo unavyofikiria, lakini nataka tujifunze leo kwa nini tuenende kwa Roho. Pointi ya kwanza, pointi ya kwanza, pointi ya kwanza. Kabla ya pointi ya kwanza, tusome kitabu cha Warumi, tusome wote Warumi mlango wa 8 mstari wa 14. Kabla ya yote tusome kitabu kinaitwa Warumi mlango ni ule wa 8 mstari wa 14. Warumi mlango ule wa 8 mstari wa 14. Mmepata? Mmepata? Bado? Haya, tafuta bado. Nataka tusome pamoja. Tuko wengi kweli, na tusome kwa bidii na kwa nguvu. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 14. Haya, twende 1 2 3. Weka nukta, weka nukta. Mgeukie jirani yako mwambie, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho. Mwambie hivi, nina uhakika na wewe ni mmojawapo unayeongozwa na Roho. Haya, tuanze tena kusoma. Haya, twende. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Mgeukie jirani yako na uso wa furaha, ukimpa meno 32, mwambie wewe ni mwana wa Mungu. Amekujibuje? Ah, hiyo umechapia hiyo, hiyo umejibu wewe. Bwana asifiwe. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho.